Katika status ya WhatsApp ya Harmonize ambao wana namba zake, wakaona kwamba ameweza kuandika, kaandika "I love you Kajala." Hii imekuwa ni story ambayo kwa sasa hivi ndio the popping story kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi sasa wanajiuliza Harmonize tumweke kwenye kundi gani? Maana alizungumza mwenyewe akadai kwamba hana mahusiano na Kajala, hana mahusiano ya kimapenzi na Kajala, lakini sasa tunashindwa kuelewa which is which. Tulikuwa tunaona moja kati ya ile ngoma ya Ibra kwenye zile karata tatu, ile ngoma ya mapenzi, Harmonize alikuwa akijirekodi sana, alafu akiwa na hashtag yule bidada Lea Lemata yule ambaye ni moja kati ya rafiki wa karibu au tunaweza tukasema ya dada yake na Kajala, moja pia kati ya mtu ambaye yuko close sana na Kajala. Sasa alivyokuwa na hashtag, si tukaamini kabisa ya kwamba ni ujumbe alikuwa anataka huyo Lemata Lea aweze kuufikisha kwa Kajala kwamba anaumia na yuko tena broken kwenye mahusiano. Sasa katika akaunti yake ama katika mtandao huo wa WhatsApp kwenye status yake Harmonize ameweza kuandika "I love you Kajala", alafu akaweka kimoji cha makopa mawili, alafu akaweka vimoje vya mtu analia sana viwili. Sasa hii ikionyesha ya kwamba kuna mawili, yamkini Harmonize amekataliwa na Kajala, ama pia ikute Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na Kajala, alafu kuna mambo ambayo yanaenda ndivyo sivyo kwenye mahusiano yao. By the way, tuliona ile siku ambayo ilikuwa ni 40 ya yule mtoto wa Aunty Ezekiel. Sasa sisi tunaanza kujumlisha matukio pale. Kajala alikuwa anatakiwa kwenda kuzungumza chochote, kumwambia kitu chochote Aunty Ezekiel. Wakati anasimama tukasikia sauti za wale mashoga zake ambao walikuwa naye kwenye meza moja, wakawa kama wanamshangilia, wakaanza kumtaja Harmonize. Sasa sisi tukaibua maswali, kwa nini wamtaja Harmonize? Kwa nini wasingemtaja wakati kina Amber Lulu wamesimama? Kwa nini wasingemtaja wakati wenzake wamesimama? Kwa nini tu alivyosimama bidada Kajala ndio watu wakaanza kusema Harmonize, Harmonize? Na hao ni mashoga zake, ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamekaa nao ambao wanamfahamu sana Kajala kuliko hata sisi tunavyomfahamu. Lakini pia kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize alikuwa anajirekodi ile clip ya video ya ule wimbo wa mapenzi wa Ibra na jinsi ambavyo alikuwa na hashtag ile Matalea ambaye ni moja pia kati ya mtu ambaye yuko close sana na bidada Kajala, ukiachilia mbali matamko yote ambayo Harmonize aliwahi kuzungumza juu ya Kajala, mahusiano yake na vingine vingi ambavyo wote wawili walishazungumza, inaonekana kama wanakanana na tushazoea bwana, wadada Bongo Movie huwa wana mambo mengi sana, ni kawaida, sio kwake yeye tu Kajala, hata Aunty Ezekiel alikuwa anamkana Kusa, lakini at the end of the day tukaja tukajua ukweli. Lakini pia Kajala naye ni kawaida, amemkana sana Harmonize mpaka akasema kwamba walipelekana polisi na masuala mengine mengi ambayo sisi kiukweli tukiyachukua ile kiuhalisia tunaweza tukasema kwamba yana mantiki, kwamba ana defend kwamba hayuko na Harmonize, lakini tukileta kwa upande mwingine basi tunapata uhalisia kwamba yamkini hawa watu wana mahusiano ya chini ya carpet, wana mahusiano ambayo wao wanayadefend kwa namna moja ama nyingine ili yasifike in public. Lakini by the way sasa hivi sasa tumeona, tunataka tujue ni vitu gani ambavyo vita happen kati ya moja kati ya mahusiano ambayo sisi basi tunatamani yawe ya ukweli ili tuone itakuwaje kati ya Harmonize pamoja na Kajala, vipi watafikishana wapi, na vipi kuhusiana na umri wa Kajala pamoja na Harmonize. Hayo pia ni maswali. By the way, kuna mambo mengi sana huwa yanaendelea, watu wakijudge ya kwamba wasanii wengi sana wanapenda kudate na wanawake ambao wamewazidi umri sana sana, ikija sasa kwa wasanii kama kina Harmonize au wasanii ambao wako kwenye industry ya music, na jinsi ambavyo watu wengi wanatoa takwimu nyingi zaidi, unakuta basi wana date na wadada wa Bongo Movie. Lakini by the way, wadada wa Bongo Movie kama tunavyoona always huwa wanawakana, wanawakataa, lakini pia sio wanawake wa kudumu na wanaume, yani ni kwamba tu wanakuwa wako kwenye mahusiano, lakini at the end of the day unakuta basi wameachana au unakuta anambwaga huyo mwanaume. Sasa sisi tuna uhakika kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Status ya Harmonize inamaanisha mambo mengi, yamkini anampenda Kajala amekataliwa, ama pia ikute anampenda Kajala ama ikute wako kwenye mahusiano, lakini kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sasa kwenye ilo penzi lao. Yamkini basi Jini Mkatakamba tayari ameshaingilia penzi lao, hawapo tena pamoja. By the way, mambo ni mengi sana, lakini sisi Nataka tujue mengi zaidi ambayo yanaendelea katika maisha ya Harmonize, ya KAJALA pia vile vile. Wamekanana sana hawa watu, lakini sisi tunazidi kupata udhibitisho wa mambo mengi ambayo yanaendelea, jinsi ambavyo wao wanaendelea kulijenga penzi lao, na ni kweli KAJALA atamkubalia Harmonize, wataendelea kudumu kwenye mahusiano. Hayo ni maswali ambayo wewe unataka udondoshe comment yako na uzungumzie ni jinsi gani ambavyo wewe unachukulia mahusiano haya ya Harmonize pamoja na KAJALA. Yakija kufanikiwa, wanaweza wakafika mbali, wakaweza kutimiza zile ndoto zao ambazo wao wamezibeba. Tusijisahaulishe, KAJALA alisema kwamba anatamani awe na mtoto mwingine, yani anatamani awe mama kijacho. Je, atakuwa mama kijacho kwa nani? Kwa mwanaume ambaye alizaa naye mtoto wa kwanza ambaye ni Paula KAJALA, yule mtoto ambaye alimpata na P-Funk, ama pia atakuwa anataka kuzaa na Harmonize? Hayo ni maswali pia ambayo yako kwa wananzengo wengi sana, kila mmoja akitaka kujua what is going on kwenye maisha ya KAJALA pamoja na Harmonize. Lakini vipi kuhusiana na safari ya mahusiano yao, itafika mbali ama itaishia katikati? Kwa sababu tunawafahamu wadada wa Bongo Movie, lakini pia tunamfahamu Harmonize mwenyewe. By the way, Harmonize ni msanii pia ambaye anasifika sana kwa kustay kwenye mahusiano, kustiki na mwanamke mmoja kama alivyokaa na Sara kwenye mahusiano muda mrefu sana, lakini akaja kumcheat at the end. Lakini hiyo ilikuwa sio reason, kwa sababu hata mwishoni alikuja kuweka in public na akaweka hadharani kabisa kwamba yeye anatamani Sara amsamehe kwa sababu kupata mtoto sio moja pia kati ya pingamizi ambalo litamfanya mtu anayempenda akae mbali naye. Lakini tusisahau ujumbe wa Sara, hivyo KAJALA akae tu akijua kabisa kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akafunga lile pengo ambalo aliliacha Sara. Ndivyo ambavyo Sara alisema, akasema ya kwamba kuna baadhi ya wanawake hawana mbadala kabisa, ukiachana naye huwezi kumpata kama yeye. Maneno hayo ndivyo jinsi ambavyo sisi tuliyatafsiri kama dongo kwa aliyekuwa mpenzi wake Harmonize ambaye ni Sara, kwamba alitupia kwa mwanamke mwingine ambaye atakuja kuwa na Harmonize, akaye akijua hivyo kwamba lile pengo bwana la Sara haliwezi kudhibika. Mimi nimekudondoshia hiyo story, nimekuchambulia jinsi gani ambavyo sasa hivi Harmonize anateseka, penzi la KAJALA linamsumbua Harmonize, ndio story ya mjini sasa hivi. Na sisi basi katika kuperuse peruse, katika kudadavua, nikakudadavulia kama hivyo na tukaweza kuchambua kwa pamoja. Harmonize WhatsApp status yake inasomeka hivi: I love KAJALA, vikopa viwili alafu viemoji vya kulia. I say mambo ni hatari, mambo yameanza kuwa hot, things are getting burning out there, na ni hivyo ambavyo sisi tunaanza siku ya leo. Cha muhimu unafanya kusubscribe channel yetu YouTube na kutana na notification ili uzidi kuhabarika na mastori mengi ambayo yanaendelea kupop around the world right now. Bye bye.